Naona kuna kitu bouncer, mfano wa mwanaume aliyekuwa amekamata nyota yako na alisema utafanikiwa, na muona ananyanyuka ndani yako. Makofi mengi na vigelegele kama naamini. Inatosha. Hayo ni ya chama, hayo ya Yesu na vigelegele bado. Leo kuta lazima zianguke, leo kuta lazima zibomoke, leo falme lazima zikuache, leo kila mzigo lazima ukuachie, leo kila laana lazima ukuachie. Asiyepiga makofi mpige kibega, mwambie umekuja ibadani, mwambie leo lazima kieleweke. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Zaburi ya 8 mstari wa kwanza. Zaburi ya 8 mstari wa kwanza. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mjilipizi kisasi. Sema amen. Sijakusikia, sema amen. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako. Sema amen. Sijawasikia. Jinsi lilivyo tukufu nini? Sijawasikia. Umeweka jina lako duniani na utukufu wako umemweka juu mbinguni, lakini vinywani mwa watoto wachanga na wanaonyonya umeweka misingi ya nguvu. Sema amen. Lengo la kutia mafuta na misingi ya nguvu katika vinywa vya watoto wachanga, maandiko yanasema ujilipize kisasi juu ya maadui ya watoto wako, uwanyamazishe maadui juu ya maadui wa watoto wako, lakini hautashuka toka mbinguni, maana mbinguni umeweka utukufu wako. Duniani watoto wako uliwapa vitu viwili. La kwanza, umewapa jina lililo bora. Sema amina. Umewapa jina lenye nguvu, umewapa jina lenye mamlaka, na ndani ya vinywa vyao umetia mafuta ya uweza, kwamba wakitamka kitu kupitia jina la Yesu lazima kitokee. Nasema kila uchawi na kila Freemason aliyekamata uchumi wa kanisa hili na uchumi wa msikilizaji wangu leo lazima nimwangushe. Haijalishi kwenu wote ni masikini, haijalishi kwenu wote ni ombaomba, leo nimepewa jina, jina lipitalo majina yote. Ukisema amina utapokea, ukinuna utaondoka kama ulivyoingia. Ninasikia hasira, utukufu wa Bwana uko mbinguni, jina lake tumepewa. Na mimi ninasema hakuna jina walilopewa wanadamu kama jina la Yesu Kristo, na jina hili lipo kwenye kutuokoa, kutuokoa kwenye mateso, kutuokoa kwenye magonjwa, kutuokoa kwenye maskini, kutuokoa kwenye vifungo, kutuokoa kwenye laana. Sina maji, sina mafuta, sina kitu cha kukuuzia, nilicho nicho ndicho nikupacho, jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Walichukua kitovu chako, wakachukua nywele zako, wakazichimbia kwa kaburi, wakazinenea maneno kwamba hautashika pesa. Liko jina la Yesu leo. Nasema liko jina la Yesu leo. Nasema liko jina la Yesu leo. Mtu mmoja aseme haleluya. Hata kama yuko jini anasimamia uchumi wako, hata kama yuko Freemason anakula baraka ya mikono yako, leo ninakata connection. Leo nakata connection. Wakati Hii kuna mtu mikono inaanza kutetemeka, maana walikushikisha mauti na walisema hautashika pesa, walisema hautajenga, walisema hautamiliki mali. Bwana ametupa jina lipitalo majina yote, na Biblia inasema kwa jina hili kila ulimi utakiri, kwa jina hili kila goti litapigwa. Piga kelele, sema yeye. Leo sicheke na pepo. Haijalishi aliyekuroga alikufa ama yuko hai. Ninakataa washirika kwenye nyumba za kupanga, ninakataa wapangaji, natabiri wa kumiliki nyumba, nakataa watu wanaotembea kwa miguu, natabiri watu kuendesha magari. Kila tunachoshika shetani anateta na sisi. Piga kelele kama kuna agent yuko hapa kanisani leo, ni afe ama ishi. Nasema leo ni afe ama ishi. Aliyeshika baraka yako ni afe ama ishi. Hata kama akili yako imeganda, walikufunga wakasema utafikiria mali, leo nakupandia roho ya Sulemani ndani yako, roho ya Sulemani ndani yako. Ninatamka leo kwa jina la Yesu, kuanzia tarehe ya leo sitahitaji 100,000, sitahitaji milioni, sitahitaji nini, nitakuwa na utele. Usipopokea napokea mimi. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Tumepewa vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza jina la Yesu. Cha pili mamlaka ya kinywa chetu. Umasikini unatengeneza manunguniko, na manunguniko yanaondoa imani. Sema amen. Na manunguniko yanatia giza ya kiroho. Hata kama baraka iko hapo, hutaiona. Utamtukana Mungu hata kama yuko hapo hapo. Nani anayesema maskini ni baraka? Nani aliyekudanganya kwamba kukosa pesa ni kiroho? Nani aliyekudanganya wewe kwamba maisha duni ni mafanikio? Yesu alisema. Petro akamuuliza swali, Mwalimu, tumeacha vyote. Sema amen. Sisi tulikuwa wavuvi, tulikuwa tunafanya biashara na tunapata pesa. Tumeacha vyote, tumekufuata, tutapata nini basi? Gani ambacho hakina faida? Tunataka tupate faida. Tuambie faida ya kukufuata, tuambie faida ya kuokoka, tuambie faida ya kukuamini. Yesu akasema hivyo vyote mnavyovitaka hapa duniani mtavipata mara 100, alafu baadaye uzima nini? Lakini hapa tupate mara 100. Mshike mwenzako, mwambie nani aliyekudanganya wewe kwamba kuwa mhitaji ni kiroho? Mwambie Biblia haitusupport. Biblia inatupinga. Watu kiwaambia sema amina wamenuna kwa sababu nyumbani hawajala. Hata ukisema shangilia, mtu na amina anashindwa, maana anasema nitoke kanisani, unga mna, mboga mna. Hata ukiwaambia shangilia, sema hapo wewe mchungaji, hujui matatizo nilionayo mimi. Unaniambia nishangilie nini? Mungu wangu kwa hakuna kitu kibaya duniani kama kuwa mhitaji katika maisha. Na leo ninakutabiria kwa jina la Yesu, la nguvu iliyokushika inakuachia. Nasema inakuachia. Na watabiria mabinti kushika pesa, kushika pesa. Utatembea na mkoba na begi iliyojaa leso, utatembea na kamkoba kalichojaa nyekundu.
Angalia mlinda lango wa mkoba kamejaa wanja tu na tumafuta twa kulainisha mdomo. Kwenye mkoba hamna kitu. Au unaniambia mimi kiroho hicho? Hicho sio kiroho. Mshike mwenzio mwambie hicho sio kiroho. Biblia inaeleza wazi, aingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na yeye anasema alifanyika maskini tuwe matajiri, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leo tunavunja kamba, leo tunaondoa mpaka, leo tunaondoa laana, leo tunafuta kila kilichoandikwa kwa damu ya Yesu Kristo na jina lipitalo majina yote. Natamka wewe ni milionea. Kila wazo la utajiri litakalokuingia halitatapikwa. Kila mpango utakaoanzisha nasema utakamilika. Kila mradi utakaoanzisha lazima ufanikiwe. Mwenye imani aseme ndio, napokea. Tunaweka misingi tujenge nyumba miaka mpaka misingi inaota kutu. Asante mwanangu, kwa sababu ya umekuwa kwanza kutoa sadaka. Bwana kutendee mema. Mtu mmoja aseme haleluya. Unajua nimegundua kitu, mnaishi na mimi hamnifahamu vizuri, na watamkia watu wanatajirika, nyinyi mna mazoea. Leo nakuzibua masikio kwa lazima, na leo kile utakachofanya kitatendeka. Simama hapa Brighton, simama hapa mbele yangu. Siku moja huyu Brighton na mke wake wa sasa ambaye ndio huyu anaitwa Messi, tulienda nao shambani. Sema amen. Bwana nataka kusema amina kwa sauti, sema amina. Huyu jamaa nikamwambia maneno haya, nakwambia nguvu ya kinywa. Nikamwambia mwaka huu unapata uwanja. Ulikuwa na hela?
Sikuwa na hela kabisa.
Ulipata uwanja ukupata?
Nilipata.
Umejenga hujajenga?
Nilijenga.
Nguvu ya kinywa. Nasema nguvu ya nini? Nilimwangalia, sema amen, na mke wake na mchumba wake wanatoa jasho, wanasaidia kupanda. Nikamwambia mwaka huu unapata uwanja na unajenga. Walipokuwa na Messi akauliza, sasa hela nitapata wapi? Kwenye akaunti ulikuwa na shilingi ngapi?
Sikuwa hata na hela.
Leo nawatamkia maneno. Usiniambie walinyang'anya nyota yako. Mbona sikii mtu anasema amina? Unasikia wewe? Mwaka huu unajenga nyumba. Wewe. Hamtaki kuamini. Maki tarehe ya leo. Leo nawaloga kwa mamlaka ya kinywa changu. Wao si waliwaloga, na mimi leo nawaloga. Wao waliloga, mimi naloga mara mbili yake. Mungu ameweka utukufu wake na duniani ametupa jina, tena jina lake lililo bora kupita majina yote, ambalo tukilitaja vitu lazima vitokee. Mtu mmoja sema amina. Tukilikiri kwa usahihi lazima vitu vitokee. Hilo jina. Lakini ametupa uchawi vinywani mwa watoto wachanga na wanaonyonya, yani manake wanaoendelea kumtumaini Mungu, ambao hawaishi kwa ajili yao wenyewe, nguvu zao zinatoka kwa Jehova. Biblia inasema Mungu ameweka nini? Misingi ya nguvu. Lengo la kuweka huu upako ndani yako ni ashindane, atete na wanaoteta nawe kupitia kinywa chako. Sasa shetani anaweka maskini. Mungu kama unanipenda na ninakutumikia, mbona nina njaa? Anataka utumie vibaya kinywa chako. Aya, leo Kama Isaya, tutamwambia Bwana, pitisha kama moto. Nataka nifanye kitu kipya katika ulimwengu wa roho, na ninawaambieni mtakwenda kuuza wiki hii, hautaamini kitakachotokea. Kwa upako wa leo katika nyumba hii, wateja wote waliokusahau watakukumbuka, wote waliosahau kama haupo watakutafuta tangu mwanzo. Ulikuwa unatembeza mtumba, watakutafuta. Sema haleluya. Duka lako waliliweka pazia, naondoa pazia, watu wataona vitu vyako unavyouza. Sijasikia mtu anasema amina. Usiniambie hii ni masika. Sisi baraka yetu haina kiangazi, haina masika, haina baridi. Bwana naamuru baraka itujie kila wakati. Mwenye imani aseme ndio napokea. Nasema ndio napokea. Na kutabiria lile duka lako. Sema amen. Mwanangu, utajiri na kufuate. Hautarithi utajiri wa baba yako. Mungu atakupa utajiri wa kwako. Nisikie watu waseme amina. Piga kelele, sema yeye. Leo wacha kuzimu kusikie. Leo wacha waganga wasikie. Leo wacha waliokuloga wasikie kwamba iko mamlaka tumepewa inaweza kutangua mitego ya maadui. Hata kama kuna mtu alichukua nyota yako akaitumia kwa biashara yake, shimo alilochimba anatumbukia mwenyewe, mtego aliotega unamnasa mwenyewe. Leo kuna upako, niseme nisiseme? Kuna watu walikuwa wanakuja sehemu yako ya biashara, kwa upako wa siku ya leo wale wabaya watasogea tena, hata chenji hawataomba kwako, maana kuna utisho unatembea na mtu leo. Nasikia namtabiria mtu, nasikia namtabiria mtu kwamba wale waliojifanya marafiki zako malangoni kwako hawaingii tena. Usiwashangae wasipokutafuta na wala usiwapigie simu, maana walitumia biashara yako, walitumia kipaji chako, walitumia maarifa yako. Ninamtabiria mtu kwa jina la Yesu, utajiri unakujia, heshima inakujia. Piga kelele, sema amen. Leo ninateta na kuzimu. Hii kanisa hatutabaki vitu tulivyo. Leo nateta na kuzimu, napanuka kaskazini, napanuka kushoto, napanuka nyumba yangu, napanuka kwenda juu, kwamba naweza kujenga magorofa, siwezi kuisha na nyumba hii. Mtu mmoja sema amina, piga kelele, sema amina. Hatutapaki gari moja, magari yatapakiwa hapa, sio moja, sio moja, sio moja. Nasema sio gari moja. Shika kifua, sema la kwangu litakuwa la kwanza. Sema la kwangu litakuwa la kwanza. Nataka kumiliki mtu anafunga mawazo yake. Unapanga mipango vizuri, lakini hela ikija mkononi unasahau, unatumia matumizi mengine. Tunakuja kukumbuka nilitaka kununua gari. Nasikia nakupa miezi 6, nataka gari yako. Nakupa miezi 6, nataka gari yako. Sijasikia watu wanasema amini. Wangapi wanaamini utajiri? Wangapi leo wanaamini utajiri? Leo nina upako wa kuwatajirisha watu. Unapata kazi, nasema unapata kazi. Sasa mtu mmoja sema amina, mtu mmoja sema amina. Upako wa utajirisho ukishuka unakupa kibali kwa watu. Sijasikia unakupa kibali kwa watu. Ukitajirishwa, nasema kibali kinakufuata. Hutatafuta wa kukufuata, automatic watu watakufuata. Adui Natamani sema amina. Kila wakati Mungu anapomwita mtu anatia mamlaka kwenye kinywa chake. Mungu toka siku ya kwanza ulipookoka, unajua alifanya kitu gani? Alitia mamlaka kwenye kinywa chako. Kwa nini? Imeandikwa, wewe Bwana utukufu wako uko juu mbinguni, duniani umewapa wanadamu jina bora lipitalo majina, lakini kwenye vinywa vyao umetia mamlaka, uwezo, ili ushindane na hao wanaoteta na wewe, wanyamazishe hao wanaopambana na wewe, wanyamazishe hao wanaopambana na uzao wako, ili utukufu wako duniani usiwe wazi. Sikiliza, ukiwa na pesa, wachawi wanaotumia uganga watauliza, tupe siri ya kufanikiwa kwako. Kuna mama mmoja mko naye hapa, siwezi kumtaja, akaniambia juzi kwamba kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa akamfuata ofisini kwake, akamuuliza, mama, unatoaga wapi hizo pesa? Akasema ni Mungu. Akasema Mungu huyu tunayemjua atakupaje pesa kama hizo? Manake pesa na utajiri, kuna watu wanaopokea kwa miungu kupitia nguvu ya Yezebel. Kwenye Ufunuo 18 mnajua anasema siku ile atakapohukumia yule kahaba, wafanyabiashara wataweka mikono kichwani, wataficha sura zao, wataomboleza na kulia, kwa sababu hakuna mtu anayenunua bidhaa zao na hakuna mtu anayeuza. Maana yule kahaba aliyekuwa anawalazimisha watu wakanunue kutoka kwao ameshahukumiwa. Sasa huyu kahaba kazi yake ni kukuangalia wewe Elia kwamba je, uko kwao ama la. Wakigundua hauko kwao na unafanya biashara, wanakuja wanaminya uchumi wako. Sasa kazi unatakiwa ufanye wewe, lazima ujue mamlaka uliopewa na ujue jina ulilopewa na ujue ulichowekewa kwa kinywa chako. Kila eneo la biashara yako, kama Mungu hajakushtaki kwa chochote. Jana mshirika mmoja akanipigia simu, mchungaji, Bwana asifiwe. Nikasema amen. Akasema nimeota ndoto. Nikasema ndoto gani? Akasema nimeota ndoto kwenye nyumba zangu za kupangisha, kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa hapa Mbeya akanasema niuzie hicho kiwanja kilichoko mbele ya nyumba yangu. Akasema mimi nikasema mbona sina kiwanja kwenye kiwanja wa nyumba yangu? Akasema kipo kiwanja pale, naomba niruhusu nijenge. Unasikia maneno haya? Alipokuwa anaongea na mimi nikamuuliza, najua wewe unafanya biashara za kupangisha, unatoa fungu la kumi kwenye biashara zako? Akasema hapana, hata jana tu nimepewa kodi sijalipa fungu la kumi. Nikaambiwa imeandikwa, usimpe nafasi Ibilisi. Ukimpa nafasi Ibilisi atawekeza katika nafasi uliyompa. Nikamwambia kwa sababu hujatoa fungu la kumi, ndio maana adui anataka kuwekeza katikati ya wapangaji wako. Wataanza kukusumbua, wataanza kukudhulumu kwa sababu umempa nafasi Ibilisi. Tukiwa tunaongea kwa simu, akatoa fungu la kumi hapo hapo kwa njia ya M-Pesa. Akasema sitaki kuchelewa, natoa hapa hapa. Mungu ametubariki, lakini sometimes ni sisi tunampa Ibilisi nafasi ya yeye kuwa na haki katika biashara zetu. Maana unafanya biashara hutoi fungu la kumi. Tukikuuliza unasema hakuna ajuae. Sawa, mchungaji ajui, lakini Roho Mtakatifu yuko hapo na shetani adui yako yuko hapo, anayetafuta kushika uchumi wako. Atakuzuilia usitoe fungu la kumi ili awe na haki na mambo yako. Hata ukitoa fungu la kumi atakuzuia usitoe kwa uaminifu, usitoe katika kweli, utoe kwa kujisikia, utoe bila imani, ili Awe na haki. Nimekuja leo nikwambie kweli yote, ili adui asiwe na haki katika biashara yako. Usiniambie fungu la kumi ni hela ndogo. 1000 sio yako, ni ya Bwana. 2000 sio yako, ni ya Bwana. 500 sio yako, ni ya Bwana. Itoe kwa uaminifu. Unapotoa kwa uaminifu, maandiko yanasema nitamkemea alaye, nitakuwa adui wa maadui zako, nitapigana vita yako. Niongee na watu waseme amene, sema haleluya. Nitamuru baraka zishuke juu ya maisha yako. Mshike mwenzako, mwambie unatoa fungu la kumi. Hawa wanaoabudu mashetani, niseme nisiseme?
Toa kwa nguvu yao.
Wakisema mwisho wa mwezi ulete 50,000 shilingi shilingi, tena hawapitishi hata tarehe,
Hata saa
hawapitishi hata saa. Kama ni saa 7 yuko tayari akalale kule kule.
kabisa.
Inapoingia saa 7 naingia pa. Lakini wewe unaweza ukaahirisha hata kutoa fungu la kumi. Unaweza kusema nitatoa kesho. Haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, hatuwezi kushinda. Sawa, tunawaombea, lakini lazima uwe smart. Usimpe chumba adui. Hata nikiomba maombi haya hayatakuwa ya faida kwako. Usijihurumie kwenye swala linaitwa fungu la kumi. Usijikopeshe. Na hiyo kuna watu hamjui maandiko. Agano la Kale ulikuwa ukikopa unaongezea 5% ya fungu lako la kumi.
Maana imezaa
Hiyo biashara ya riba ilitoka kwa Mungu.
kweli, ni kwenye Biblia baba, ni kweli,
Riba. Ulitakiwa utoe milioni leo, umeipitisha mpaka Jumapili, ongezea 5% ya milioni yako. Hiyo ni torati, kasome.
ndio uhalisia.
Mshike mwenzako mwambie upilike, ongea Kinyakyusa. Hata kama wewe ni Mfaransa, mwambie umesikia vizuri.
Upilike.
Mpaka uone Kamwela amechangia mafuta yaliyo juu yake yamechangia mafanikio yako kiasi gani. Wewe sikiliza. Sisi tunataka tupambane na umaskini. Lazima tuzibe milango inaweza kumfanya pepo arudi tena kwako. Niseme nisiseme? Ukihudumia mtumishi wa Mungu unaukopesha upako ulio juu yake. Siku ya msiba wako huo upako lazima ufanye kitu. Mshike tena mkono jirani yako, mwambie ukimhudumia huyu mchungaji aliyeko mbele yako mwenye sauti mbaya huyu, mwambie upako ulio juu yake unakuwa unaudai. Sema siku ya msiba wako huo upako utakulipa. Amani, umesikia? Wakati una afya huwezi jua, siku ya msiba ndio upako unakulipa. Mwanamke wa Shunemi alimhudumia Elisha. Sisikia mtu anasema amen. Nasikiliza, yule mama alikuwa hatoi ili abarikiwe. Hebu sema aliheshimu mafuta, sema. Alipoheshimu yale mafuta akatoa, akamlazimisha Elisha kuingia kwake na kula kila siku. Baadaye akamlazimisha mume wake wamtengenezee chumba, waweke kitanda, waweke na taa. Na tena Biblia inasema kila siku Elisha alipokuwa anapita alishurutishwa. Hakuomba, alishurutishwa. Elisha anasema niko kwenye mtu, anasema tunajua thamani yako, lazima ulale hapa, lazima ule.
Kwa kufanya vile wakawa wanakopesha upako. Baadaye upako akasema lazima nilipe deni. Ndio ukaanza kumwambia Elisha, uliza huyu anataka nini? Bwana, mbinguni kuna msiba, hapa ndani hapana uzao. Hata Elisha anapomwambia yule mama alisema mimi nilikuwa naabudu, sikuwa na shida na hicho mnachotaka kusema. Mimi ni tajiri, mimi ni milionea, nina watumwa katika malango yangu, mume wangu ni mkubwa katika taifa hili. Elisha, utanipa nini wewe? Lakini upako ukasema umetukopesha, lazima ulipwe. Ndio Gehazi akasema huyu ana mtoto. Mpaka naambiwa we mama, mwakani majira kama utapokea mtoto, anamwambia usipende kunifanyia dhihaka, usimdanganye mtumishi wako. Kwani unaingilia mambo yangu? Mimi nishakubaliana na hali yangu na wala sitaki kuomba tena. Ndio maana yake. Lakini upako umeukopesha, lazima ukulipe siku ya msiba wako.